Ndugu wanahabari, muda mfupi uliopita mimi na mwenzangu Mheshimiwa Rais Embalo tumetoka kufanya mazungumzo. Tumezungumza mambo mengi yenye lengo la kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa yetu mawili. Tulijikita zaidi kwenye nyanja za kiuchumi. Pia tumebadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu ya kikanda na kimataifa, ikiwemo ukuzaji wa amani na usalama barani Afrika. Hivyo tumejadiliana kuhusu namna ya kukuza biashara na uwekezaji na pia kuimarisha ushirikiano kwenye sekta ya kilimo cha korosho na uchumi wa bluu. Tumejadili pia masuala ya ushirikiano katika sekta za afya na elimu, ulinzi na usalama, na bila kusahau masuala ya kimataifa. Kama mnavyofahamu, bara letu lipo mbioni kuhakikisha eneo huru la biashara Afrika linafunguka. Lengo letu likiwa kukuza zaidi kiwango cha biashara kati ya nchi za Afrika. Kuanzishwa kwa soko hilo pia litachochea ukuaji wa viwanda, uongezaji wa thamani wa mazao yetu pamoja na kuleta ajira kwa vijana wetu. Hivyo leo tumerejea azma yetu kuhakikisha eneo huru la biashara Afrika tunalitumia ipasavyo na kuanza kuchukua hatua za makusudi kukuza biashara na uwekezaji kati yetu. Kama mnavyojua kwamba nchi zetu mbili, Guinea-Bissau na Tanzania, ni wazalishaji wakubwa na wazuri wa korosho. Kwa hiyo hilo ndilo eneo ambalo tumesema tuanze ushirikiano, na hasa kwenye kufanya research au tafiti na kuongeza thamani ya mazao yetu. Lakini eneo jingine ambalo tumezungumza ni maeneo huru ya uwekezaji, ambapo baada ya kumaliza shughuli naye hapa leo, Mheshimiwa Rais Embalo atakwenda kuangalia maeneo yetu huru kule EPZ, lakini pia atakwenda kuangalia reli yetu ya SGR na aone mfano halisi wa jinsi miundombinu ya usafiri inavyounganisha nchi zetu, kwa sababu reli yetu itakwenda mpaka Burundi, DRC, na kutoka huko inaweza kwenda kwingine kokote Afrika. Kwa hiyo tumefurahishwa sana na ziara yake na kwenda kuona hayo ambayo nimeyataja. Tumekubaliana kushirikiana na nchi nyingine za Afrika katika kuhakikisha bidhaa zetu za kilimo zinapata bei nzuri kwa kutengeneza umoja na kuwa na sauti katika soko la dunia. Eneo jingine tulilozungumza ni uchumi wa buluu. Nchi zetu zote mbili, Tanzania na Guinea-Bissau, zina eneo kubwa la mwambao au la pwani, na kwamba maeneo haya na sote tuko katika nafasi nzuri ya kibiashara au kufanya biashara na nchi zinazotuzunguka. Sote tuko katika mwambao na tunafuatiwa, tunapakana na nchi ambazo hazina mwambao na hazina bandari. Kwa hiyo tumezungumza kushirikiana kwenye masuala ya uchumi wa buluu ikiwemo uvuvi, utalii, kwenye fukwe na usafirishaji baharini. Sekta nyingine ni ulinzi na usalama, ambapo tumekubaliana kuendelea kushauriana na kushirikiana katika kushughulikia changamoto mbalimbali za kiusalama barani Afrika, ikiwemo tishio la ugaidi na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Lakini kama mlivyoshuhudia, tumesaini makubaliano ya kuanza mazungumzo katika sekta ya kiuchumi, uwekezaji na biashara kama mlivyoshuhudia hapa. Vile vile mgeni wetu Rais Embalo ni mwenyekiti wa taasisi inayoitwa ALMA. Hii ni taasisi inayoshughulikia ugonjwa wa malaria ndani ya bara la Afrika. Yeye ni mwenyekiti na tumempongeza kwa jitihada kubwa alizochukua katika kukuza kazi za ALMA na kushughulikia malaria Afrika. Na akitoka hapa pia atapata fursa ya kwenda kutembea katika ofisi zetu za ALMA hapa Tanzania.